Wamepata afueni ya muda baada ya kupokea msaada wa chakula kutoka kwa shirika moja. Wananchi wengi eneo hilo wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula, huku mifugo nao pia wakiangamia na kufanya hali kuwa hata mbaya zaidi.
Oye, iya. Hakuna mtu hatapata. Anyokita kake mayiolo enaa inyoo ayiolou amu.
Jana tumelala njaa, tunakunywa maji wote na watoto, tunarudishiwa watoto shuleni, tunakosa hata kitu ya kumpa mtoto. Anakuja analala kwa shauri ya njaa, hatuna hata chakula yeyote ndani, mang'ombe imeisha.
Kweli kabisa, wamama siku hizi wanaumia pamoja na watoto. Hata wale watoto wako shuleni tunawarudishiwa wote nyumbani kwa sababu ya kiangazi. Kwa hivyo wale wametupatia kupitia hii kanisa la Pentecost, tunasema ni asanti sana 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 sana.
Kulingana na ngazi zote za Free Pentecostal Fellowship in Kenya, wamekuwa msaada mzuri na kwa njia ya utaratibu imewafikia walengwa, ambapo ndio ilikuwa kusudi letu la kuwafikia washirika katika mashinani.
Naomba tu serikali yetu ya Kenya pamoja na shirika lote ambalo ziko kila eneo lisaidia watu kwa sababu ya maisha ngumu iko ndani ya watu. Tunawashukuru sana kwamba tumepokea hii msaada kupatia watu.
So far, we have peace in our country, but people are somehow in the worst time of the year. As we have experienced the drought for the last 3 years, there has not been rain, so we are so much affected. We are requesting our government to think even within the towns, Oloitokitok, Ilasit, Rombo, we are also in the worst time. So we have not harvested any food, so we need the government to support us with at least a meal or a day or two.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatufikisha